Naam, bwana, hii ni habari ambayo imeripotiwa kutoka pande za Tanga. Ni kwamba huko Tanga bwana kuna mto ambao mto huo bwana una mamba na wananchi, baadhi ya wananchi huaga wanautumia huo mto kwa ajili ya kujipatia mahitaji madogo madogo hususan kwenye upande wa maji ya kutumia katika shughuli za kila siku nyumbani. Sasa majumbani kwao yani. Sasa katika shughuli hizo ni kwamba kumekuwepo kuna hii kero ya mamba ambao wanaishi katika huo mto na ni mamba wakubwa kweli kweli, na hivi karibuni ni kwamba siku ya jana kuna habari ambayo ilitufikia kuhusiana na mamba akiwa amekamatwa huko mtoni baada ya wananchi kuchoshwa na hali ya vijana kukamatwa na mamba huyo. Yani mamba huyo amekuwa akila watu. Yani unaelewa kwamba mamba of course ukiingia mtoni ukijichanganya mamba anaweza kakudhuru. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakidhurika na mamba huyo. Sasa siku ya jana inasemekana kwamba kuna kijana ambaye alikuwepo amekamatwa na huyu mamba na wananchi ikabidi wamfungie kazi huyu mamba na kwenda mtoni kwa ajili ya kumuwinda. Umeona wakiwa na wataalamu wa tiba za jadi, yani waganga wa kienyeji, wameshirikiana na wananchi wa huko Tanga kwa ajili ya kumuwinda mamba huyo. Na ni tukio ambalo kiukweli limeshtua watu wengi sana, na at the end of the day ni kwamba mamba amepatikana na yule mtu ambaye alikuwa amekamatwa na mamba aliyeliwa na huyo mamba pia amepatikana. Kwa hiyo tukio lote limekuwa documented na video zimesambaa sana mitandaoni, na kuna moja kati ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo. Wameandika hapa bwana kwamba hili ni moja kati ya tukio la kutisha lililotokea mkoani Tanga. Mkoani Tanga Korogwe, katika kijiji cha Mswaha ambalo linahusisha kijana mmoja kuuawa na mamba mkubwa akiwa mtoni. So nataka posikilize jinsi heka heka zilivyokuwa katika tukio hilo la mamba huko mtoni, ambaye kuna kijana alikamatwa na huyu mamba mtoni na kupoteza maisha. So hebu sikiliza hapa jinsi hali ilivyokuwa, na wananchi pia wamekuwa wakipiga kelele kumuomba mbunge wao ajitokeze kwa ajili ya kuhakikishia kwamba wanapata maji, yani wanapata maji safi na salama, visima na mambo mengine kama hayo, ili wananchi waepukane na haya matukio ya kwenda mtoni kuteka maji na mwisho wa siku wanakamatwa na mamba.
Aende kutusaidia katika mradi huu wa miji 28 Mswaha iweze kupata maji, tuepukane na mambo haya ya mamba. Sisi tunaisha mamba, sio leo hii kwetu imekuwa ni tabia ambayo tumeshaizoea, na sisi tunaendelea kuwa wadhaifu kwa sababu tunategemea maji ya mto Pangani ambayo si safi na salama. Hali yetu ndio hii inayotukuta.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unavyoona wananchi wa kijiji cha Mswaha Darajani, tukio hili la mamba ambalo limetokea kwenye kijiji cha Mswaha Darajani wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga, ambapo mtu mmoja amekamatwa mida ya saa 5 asubuhi, lakini mida ya saa 5 asubuhi, lakini kwa umuhimu wa mtaalamu wa jadi Mzee Mputa alisema baada ya kuangalia kwa umakini kabisa, alisema inapofika saa 9 kamili za mchana mtu ataonekana na mamba atapatikana. Na mimi nilipofika saa 9 kamili niliangalia saa na kuwahoji watu mbalimbali, mamba alionekana akiondoka na mtu kwenye eneo la tukio, akaenda naye, hatimaye mtoto aliachiwa na akaonekana. Mheshimiwa Rais, wananchi wa kijiji cha Mswaha Darajani, matukio haya sio ya kwanza, ni matukio ya kila siku yanayoendelea. Huyu mamba kama unavyomuona Mheshimiwa Rais, huyu mamba kama unavyomuona ni mamba ambaye amekamata mtoto kijana ambaye ana umri
Miaka 22.
Miaka 22. Mamba huyu ambaye alikuwa akichunga ng'ombe, lakini baadaye ambaye baadaye akamkamata huyo kijana kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanahangaika kwenye mto Ruvu huu, lakini unavyo wanahangaika ni kwa sababu hawana maji safi na salama. Lakini alikuja waziri hapa Mheshimiwa Jumaa Aweso, akaahidi kwamba kupatikane maji kwenye kijiji kulingana na mto Ruvu ule, ambapo mto Pangani huu ambapo tayari wenzetu wa HTM wanachukua maji hapa kuyapeleka mji wa Handeni, lakini mpaka sasa kizungumkuti hakieleweki, hakuna kitu chochote kinachoendelea, kwa maana bado wananchi wanaathirika na mamba hawa ambao kama unavyoona Mpaka sasa vijana wamepambana kuhakikisha mambo yanapatikana. Tunakuomba Mheshimiwa Rais pamoja na waziri wako na mtoto amepatikana, nitakuonyesha mtoto kupitia video hii. Tunakuomba Mheshimiwa Rais na waziri wa maji, hebu wahakikishe wanakuja kutupatia maji kwenye kijiji chetu cha Mswaha Darajani ili matukio kama haya yaweze kuisha. Na hawa ni wananchi kama unavyowaona, na kushukuru sana kwa matukio haya. Tunakuomba sana ufike katika kijiji cha Mswaha Darajani, ikiwezekana Rais njoo mwenyewe. Kijiji cha Mswaha Darajani, wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga, ambapo ndipo matukio yanapopatikana. Lakini pia nikwambie tu Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, nakumbuka nilikutumia message nikakwambia kwamba mradi unajengwa lakini kizungumkuti, ukaahidi utakuja, lakini umekuja, lakini matukio bado yanaendelea. Tunakuomba ufike tena kwa ajili ya kutoa ufafanuzi. Nakushukuru sana na asanteni sana na kwa elimu.
Yeah, so hivyo ndivyo wakazi wa Tanga wameona ni fursa ya kutumia kuelezea jinsi ambavyo wanavyopitia changamoto hususan kwenye upande wa kukosa maji, kitu ambacho kinawafanya wanajikuta wanaenda kuchota maji mtoni, na mto sio salama kutokana na kwamba mamba pia wanaishi humo. So matukio ni mengi sana na wananchi wameelezea mambo mengi sana kuhusiana na tukio hili la mamba huyu ambaye ametoka kumuua kijana, na bahati nzuri au mbaya tunaweza kusema kwamba wananchi na wenyewe pia walifanikiwa kumuua huyo mamba.
Hapa bwana, mamba kakamata mtu hapa. Mamba kakamata mtu. Mto Ruvu. Kwa pale unapoona pale karibu pale mganga wa kienyeji anafanya mambo yake. Mganga wa kienyeji anafanya mambo yake pale ili mtu aonekane. Amemwibuiwa kwenye eneo hili hapo kwenye huu mti. Ameamshwa hapa. Ameamshwa hapa akaonekana ghafla. Akaonekana. Sasa mganga kienyeji kasimamia pale pale. Ila mimi niko makini hapo kwa sababu akiruka mtaona itakavyoruka hii. Sasa pale vijana wanalishwa dawa kama unawaona. Vijana wanalishwa dawa pale na mganga yule ili mganga aweze kuingia ndani ya watu. Sasa waingie ndani wamtafute mtu. Kwa wewe unaangalia live hapo. Hapa hili tukio limetokea Tanga hii Korogwe. Ameamshwa hapa aweze kuingia ndani ya Tanga hii Korogwe kwenye mto Ruvu. Kwa pale unapoona mganga kienyeji yule pale, unamuona mganga yule, vijana pale sasa ndio wanalishwa dawa. Wanalishwa dawa ili waweze kuingia kwenye mto Ruvu. Hawa watu unaoona huku waoga. Hawa waoga hawa hawawezi kuingia mto Ruvu. Hawa watu waoga. Unawaona huku wote waoga. Unasemaje? Acha mambo yako ya ajabu ajabu. Hawa
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Tutakuletea full video kuhusiana na tukio hili, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, na pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.